Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika darsa letu la Riyadh Salihin kupitia TV yako hii maridhawa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kwenda pamoja hadi mwisho wa kipindi, lakini pia hadi vipindi vijavyo. Bado tunaendelea katika mtiririko wa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoziorodhesha Imamu Nawawi rahimahullahu taala katika kitabu chake Riyadh Salihin. Kipindi kilichopita tulikomea hadithi ya tatu kwenye mtiririko huo, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa hakuna hijra, hakuna tena ile ibada ya kuhama kutoka Makka kwenda sehemu nyingine ili kukimbia ule ukafiri pale Makka na kuhamia kwingine ili upate dini huko kwingine. Alisema la hijrata baada alfathi, hakuna hijra baada ya fathi Makka, walakin jihadun wa niya, lakini ni jihadi na nia, kwa maana mtu anuie kufanya hayo mambo ya kheri, anuie kwamba ikitokea la kutokea na yeye ataweza kushiriki kikamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hayo alikuwa na malengo mapana, ni kuonesha Makka sasa umekuwa ni mji wa Kiislamu, hakuna sababu mtu aukimbie ili akatafute Uislamu mahala pengine. Ndipo aliposema hivyo, lakini akasema wa idha stumfirtum fanfiru, mkitakiwa kukimbia au kutoka kwa ajili ya jihadi, basi mtalazimika kufanya hivyo. Baada ya hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imo katika msisitizo wa nia, hapa tunakuja katika hadithi nambari 4 ambayo nayo pia inaonesha ule umuhimu wa nia na ule utukufu wa nia katika matendo yetu. Hadithi hii imepokewa an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin faqala inna bil madinati la rijalan ma sirtum masira wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum habasahumul marad wa fi riwaya illa sharakukum fil ajri, rawahu Muslim. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, Imamu Nawawi rahimahullah katika hichi kitabu chake Riyadh Salihin hadithi namba 4, an Abi Abdillahi, imepokewa kutoka kwa baba Abdallah, jina lake halisi Jabir bin Abdallah al-Ansari radiyallahu anhu. Qal, amesema Jabir, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, katika mawanja ya vita, katika mapambano. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutuambia tukiwa katika mazingira na uwanja wa vita, inna bil madinati, hakika huko Madina, Madinatul Munawwara, mjini huko, la rijalan, kwa hakika kuna watu wako mijini huko, wako mjini huko, na sisi tuko hapa uwanja wa mapambano, lakini huko mjini la rijalan, kuna watu ma sirtum masira, nyinyi hamwendi huku vitani mwendo wowote ule. Ma sirtum masira, hamwendi mwendo wowote vitani, hatua zozote zile. Wala qata'tum wadia, wala hamkatizi bonde fulani, hamkatizi jangwa fulani, hamkatizi eneo fulani la ardhi. Wala qata'tum wadia, wala hamkatizi bonde. Illa kanu ma'akum, isipokuwa hawatu walioko mjini huko wanakuwa na nyinyi hapa bega kwa bega. Illa kanu ma'akum, isipokuwa hao wako pamoja na nyinyi bega kwa bega. Wao wako mijini huko na nyinyi mko uwanja wa mapambano, lakini wako pamoja na nyinyi. Habasahumul marad, ugonjwa tu ndio umewazuia kufika hapa, lakini nia zao, shauku yao, himma yao, dhamira zao ilikuwa wawe na nyinyi uwanja wa mapambano, lakini habasahumul maradu, ugonjwa ndio umewazuia kufika hapa kwa miili yao, lakini nia zao, dhamira zao, shauku zao, hamu zao ni kuwa pamoja na nyinyi. Hamkatizi nyinyi bonde wala chochote, illa kanu maakum, isipokuwa hao wanakuwa pamoja nanyi. Habasahumul maradhu, ugonjwa ndio uliowazuia wasifike hapa. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine hadithi kama hii imekuja na neno illa sharakukum fil ajri, badala illa kanu maakum, isipokuwa huwa pamoja, wako pamoja nanyi. Imekuja ikatamka bayana illa sharakukum fil ajri, isipokuwa hushirikiana nanyi katika ujra, yani malipo mnayoyapata nyinyi kwa ajili ya kuwa mko hapa vitani na malipo wanayoyapata wao ndiyo hayo hayo. Walikwazwa na tatizo la ugonjwa, hawakuweza kufika hapa, lakini ujra wanaupata kama mnavyopata nyinyi. Kwa nini wanapata ujra kama nyinyi? Kwa sababu nia zao ni kwa ajili ya kupambana, nia zao ni kwa ajili ya kufikisha mbele Uislamu, lakini ugonjwa tu ndio umewakwaza. Kwa hivyo ile nia yao imewafanya wawe wanalipwa kama wapo kwenye uwanja wa mapambano. Anasema inna bilmadinati, hakika huko Madina, la rijalan, kuna watu, ma sirtum masira, nyinyi hamwendi mwendo wowote ule, wala qata'tum wadia, wala hamkatishi bonde au jangwa au sehemu yoyote ardhi ile, illa kanu ma'akum, isipokuwa hao walioko Madina, walioko mjini wamekuwa pamoja nanyi bega kwa bega. Habasahumul maradhu, ugonjwa ndio uliowazuia wasishirikiane na nyinyi kikamilifu. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine limekuja neno illa sharakukum fil ajri, isipokuwa wanashirikiana nanyi katika ujra, katika malipo. Neno hili badala ya riwaya ile iliyosema illa kanu maakum, isipokuwa wao huwa pamoja nanyi. Ile nyingine imesema isipokuwa wao hushirikiana na nyinyi katika malipo mnayoyapata. Rawahu Muslim. Hii ni wazi kwamba nia imekuwa na umuhimu mkubwa katika kila amal, kiasi kwamba mtu amestahiki kupata thawabu za jihadi wakati yuko nyumbani kwake, lakini alikuwa na nia ya kweli, nia ya dhati, nia thabiti, isipokuwa hali ya kiafya iliyomkwaza imemkwaza kufika vitani, lakini haikumkwaza kukosa ujra. La msingi nia iwe ni ya kweli, ni kwa ajili ya Allah. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, umeona hapa athari za nia. Hawa huku wako kwenye uwanja wa mapambano, wanapambana, wanaumia, wanahisi machungu, na hawa huku wako nyumbani, lakini ni wagonjwa, ugonjwa umewazuia na wao wanaumia. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa uadilifu wake na mapenzi yake na huruma yake amewathibitishia ujra ulio kamil kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyoipokea Imam Muslim, na hadithi kama hiyo alivyoipokea Imamu al-Bukhari. Warawahu al-Bukhari, na ameisimulia hadithi hii Imamu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu. Kule ilikuwa an Jabir na hapa an Anas. Na unajua tukio moja ukisimuliwa na watu wawili tofauti, itakuwa vigumu kila anayekusimulia awe kama anasoma maandiko ananukuu, bali anaweza yakapishana au kutofautiana baadhi ya matamko. Huyu anaweza kukwambia Allah tuhifadhi, pale nimekuta ajali, gari imepinduka, ukanukuu hivyo, ukayarekodi hivyo na ukayaandika. Tukio hilo hilo akakwambia mwingine, pale imetokea ajali, kuna gari imeanguka. Sasa huyu imepinduka na huyu imeanguka, na si ajabu mtu wa tatu akasema kuna gari pale imekula mweleka. Lakini ujue tu kwamba kinachozungumzwa ni tukio moja, na hii ndio tunapata katika ulimwengu wa hadithi, wa fi lafdhi kadha wa fi riwaya kadha, ni vitu vinatokea ingawa chanzo ni kimoja na ukweli wa taarifa ni mmoja. Na ndio maana tumekuta kule kuna tamko linasema illa kanu ma'akum, isipokuwa hao wanakuwa pamoja nanyi. Tamko nyingine nasema ila wanashirikiana na nyinyi katika malipo. Ndio pamoja wenyewe, ndio pamoja wenyewe. Warawahu al-Bukhari, na ameipokea Imamu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah muiradhi, qala, amesema rajana min ghazwati Tabuka, tulirejea sisi kutoka katika vita iliyofanyika eneo la Tabuk, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hili tukio nalo anataka anukuu tamko la hadithi au ujumla wa hadithi kama hii ambayo tayari imetangulia kutoka kwa Jabir. Anasema rajana min ghazwati Tabuka, tulirejea kutoka katika vita ya Tabuk. Tabuk ni mji mmojawapo au mkoa mmojawapo nchini Saudi Arabia. Maa nabii sallallahu alayhi wasallam, tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema hivi, inna aqwaman khalafna bilmadinati ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wahum ma'ana habasahumul udhru. Hili ndio tamko la Bukhari.
Mtume anasema inna aqwaman khalafna bil madinati, inna aqwaman, hakika kuna watu, khalafna fil madina, tumewacha huko Madina, wala hawakuja hapa vitani, tumewacha Madina. Lakini pamoja na kuwa tumewaacha mjini huko, ma salakna shi'ban, sisi huku vitani hatukupita katika njia iliyo milimani. Shi'b ni njia iliyoko majabalini. Ma salakna shi'ban, hatukupita njia iliyoko milimani majabalini, wala wadian, wala hatukukatisha kwenye bonde fulani, illa, isipokuwa, wahum maana, nao hao walioko Madina wako pamoja na sisi hapa. Kuwa pamoja na sisi hapa ndio ile ya nyuma, sharakukum fil ajri, wanashirikiana nanyi katika malipo. Na kwa maana hiyo, ila wako pamoja nasi kwa maana wanapata malipo kama tunavyopata sisi. Habasahumul udhuru, udhuru ndio uliowazuia kuja hapa vitani. Kule habasahumul maradhu, ugonjwa ndio uliowazuia. Kwa hivyo ugonjwa ni udhuru, ugonjwa nao pia ni udhuru. Kule tukataja udhuru wenyewe ni ugonjwa, na hapa kataja tu udhuru, hakutamka neno ugonjwa. Lakini mwisho yote unapata kuona tukio linalosimuliwa linalozungumzwa ni moja. Anasema rajana min ghazwati Tabuka, tulirejea kutoka katika vita ya Tabuk, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema. Alichokisema ni nini? Tutafafanua baada ya mapumziko mafupi.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tunarejea ili kukamilisha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tamko la pili la Imamu al-Bukhari. Hadithi hii inaonyesha kuwa watu walirejea kutoka kwenye vita ya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndipo aliposema inna aqwaman khalafna bil Madina, kwamba kuna watu tumewaacha Madina, sisi tuko vitani, wao wako Madina, sawa na kusema wako nyumbani. Lakini pamoja na kuwa wako nyumbani, kutokana na ukhalisi wa nia zao na usafi wa dhamira zao, wanashirikiana na sisi huku tuliko. Ma salakna shi'ban, hatukupita njia yoyote iliyoko milimani, wala wadian, wala bonde fulani au jangwa, illa wahum maana, isipokuwa nao walikuwa wako pamoja nasi. Habasahumul udhuru, udhuru, kuumwa na mengineyo ndivyo viliwazuia wasije katika uwanja wa mapambano. Tumeona ya kwamba nia imechangia kuwafanya watu walio nyumbani wapate malipo kama wanavyopata waliopo uwanja wa vitani, kwa sababu nia zao zilikuwa ni safi, nia zao zilikuwa ni nzuri kwa ajili ya Allah, Wametakasa nia, kwa hivyo wamepata thawabu. Na haya hayaishii katika vita. Ukitakasa nia hujutii maamuzi yako. Mtu anaweza akatoka nyumbani kwake, nia yake ni kushiriki ibada, aidha maziko, aidha ya kusaidia jambo, aidha ya kushiriki jambo lenye sulhu ndani yake. Kwa nia kabisa amelenga awahi ili ashiriki, lakini ikitokea kuna jambo limemkwaza asiweze kutimiza lile alilolikusudia, Allah tabaraka wa taala anamlipa mja huyu malipo ya lile alilotaka kulifanya, ingawa kiuhalisia hakulifanya. Tayib, tuna hadithi nyingine ambayo ni ya tano katika mlango wa nia. Imamu Nawawi rahimahullahu taala amesema, wa an Abi Yazid Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhu wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun qala kana abi Yazid akhraja dananira yatasaddaqu biha fawada'aha 'inda rajulin fil masjidi faji'tu faakhadtuha faataituhu biha faqal wallahi ma iyyaka aradtu fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal laka ma nawaita ya Yazid walaka ma akhadta ya Ma'an. Rawahu al-Bukhari. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hadithi ya tano hii Imamu Nawawi anaipokea kwa kusema wa an Abi Yazida, imepokewa kutoka kwa baba Yazid, jina lake halisi Mani bni Yazid bni al-Akhnas radhiyallahu anhu, wa huwa, na huyu, wa abuhu, na baba yake, wajaduhu, na babu yake. Huyu Mani na baba yake na babu yake wote sahabiyun, ni masahaba radhiyallahu anhum. Qala, amesema Mani, kana abi, baba yangu alikuwa, kana abi Yazid, baba yangu Yazid alikuwa, akhraja, ametoa, baba yangu Yazid alikuwa ametoa dananira, pesa, dinar. Baba yangu Yazid alikuwa ametoa pesa dinar, yatasaddaqu biha, anazitoa sadaka. Kana abi Yazidu, baba yangu huyu Yazid alikuwa akhraja dananira, amezitoa dinar, yatasaddaqu biha, akizitoa sadaka. Fawadaaha, akaziweka inda rajulin fil masjidi, kwa mtu fulani msikitini. Dinar ziko pale pale, kuna mtu msikitini, akaziweka ili zitumike kuwa ni sadaka. Hizi hapa ni sadaka, bwana we uko hapa msikitini, hizi dinari ni sadaka. Mtoaji akaondoka. Ikumbukwe hiyo ibara, kana abi Yazidu, alikuwa baba yangu huyu Yazid, akhraja dananira yatasaddaqu biha, amezitoa pesa dinar akitoa sadaka, amezitoa sadaka. Fawadaaha inda rajulin, akaziweka kwa mtu mmoja, fil masjidi, pale msikitini, we bwana, hizi ni sadaka. Pakapita iliyopita, fajitu, mimi Yazid nikaja, faakhadhtuha, nikazichukua zile dinar ambazo zimewekwa pale kwa mtu. Faakhadhtuha, nikazichukua, nimepata nilichopata, nikarudi nazo nyumbani. Faataituhu biha, nami nikampa baba, baba pesa hizi. Wakati kumbe baba ndio alitoa, wakati baba ndio alitoa, na mimi kule nikapewa kama sadaka.
Nikazichukua. Nilipochukua na mimi nikazileta tena nyumbani, zikamfikia huyo huyo baba aliyetoa. Faataituhu biha, nikamletea baba hizo dinar za sadaka ambazo mimi nimezipata msikitini. Faqal, akasema baba, wallahi naapa kwa jina la Allah, ma iyaka aradtu, mimi nilipotoa hizi pesa msikitini pale, hizi sadaka kwa yule mtu, sikukusudia wewe kukupa. Kwa hivyo wewe kuchukua pesa zile, mimi sio wewe mlengwa wangu, mimi nimelenga sadaka, sio wewe uchukue. Ma iyaka aradtu, wallahi sikukukusudia wewe, sikutaka uzichukue wewe. Fakhasamtuhu, ikawa nimebishana naye. Wewe si umetoa yako imeisha, mimi si nimechukua tu. Kweli hukunikusudia mimi, lakini wewe lengo lako si sadaka, mimi si nishachukua bwana. Pakawa pana aina fulani ya malumbano. Fakhasamtuhu, nikabishana bishana naye baba, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, Rasulullah, mimi na tatizo na kijana wangu. Ukahadithia, mimi nimetoa pesa nimeziweka pale msikitini, kuna mtu nikaziweka sadaka, kaja huyu kazichukua, kaja nazo nyumbani kaniletea mimi. Mimi naambia sikukusudia wewe sadaka yangu, kusudia watu wengine. Sasa inakuwaje? Hatukukubaliana, ndio tumekuja kwako. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laka ma nawaita, utastahiki na utapata ulichokinuia wewe, ya Yazid, we Yazid, ulichonuia pale utapata. Walaka ma akhadta ya Ma'nu, na we Mani, ulichokinuia katika utoaji wako utapata. Manake wewe ni chako, maadamu ulinuia sadaka ndio ishatoka. Kitendo cha kuwa kaja akachukua mwanao ni haki yake, amekuletea wewe, sio ameirudisha sadaka yako. Amepata mwanao na amekuletea wewe. Kwa hivyo wewe hutonyimwa thawabu za sadaka yako eti kwa sababu kwa njia hiyo imerudi tena kwako, bali kila mtu atastahiki ile nafasi yake. Turudie tamko la hadithi. Wa an Abi Yazida, imepokewa kutoka kwa baba Yazid, jina halisi Mani bin Yazid bin al-Akhnas radhiyallahu anhu. Wa huwa wa abuhu, na huyu na yeye na baba yake, wajaduhu, na babu yake. Huyu mjukuu, baba aliyezaa kijukuu hichi, aliyezaa mwana huyu, na babu aliyemzaa baba huyu, wote sahabiyuna, ni masahaba. Qala, anasema Yazid, kana abi Yazid, anasema Mani, qala, amesema Mani, kana abi Yazidu, babangu Yazidi alikuwa akhraja dananira, ametoa pesa dinar, yatasaddaqu biha, anazitoa sadaka. Fawadaaha inda rajulin, akaziweka kwa mtu mmoja, fil masjidi, msikitini, hizi ni sadaka. Fajitu, mimi nikaja pale, faakhadhtuha, nikazichukua zile dinari, faataituhu, nikamjia baba, biha, nikiwa na hizi dinari. Wewe umezipata wapi pale msikitini? Umezichukua, mimi sikukusudia wewe. Faataituhu, nikaja kwa huyu baba nikamjia, biha, na hizi dinari, nikaja nazo kwa baba. Faqala, akasema, wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ma iyaka aradtu, mimi sikukutaka wewe uchukue pesa zile. Kwa hiyo umezichukua kwa ajili gani? Wakalumbana lumbana. Anasema fakhasamtuhu, nikabishana naye, nikalalamikiana naye, nikabishana naye, nikazozana naye, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikampeleka kwa Mtume Mwenyezi Mungu akatuamue kama nimepatia mimi au nimekosea. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laka ma nawaita ya Yazidi, wewe Yazidi umechukua, basi umestahiki kile ulichonuia.
Wala kama akhadta ya Maan, na wewe Maani utapata kile ulichonuia. Si umenuia sadaka, basi itaendelea kuwa ni sadaka, wala haitabadilika kuwa sadaka eti kwa sababu mwanao kaichukua na kaihozi yeye. Kila mmoja atapata kwa nafasi yake. Hapa unaangalia kwa mara nyingine tena kuona hii nia ina athari kubwa katika matendo ya mja, ina athari kubwa katika kupata malipo, ina athari kubwa katika kumpa mtu hima, kwa sababu mtu ashanuia kufanya jambo ili kupata radhi za Allah, bila shaka atafanya kwa bidii kubwa na juhudi iliyokuwa kubwa mno. Naam, hilo moja. Jingine, utafahamu kama hivi ndivyo nia, basi nia mahala pake kumbe ni moyoni. Hakuna ulazima wa mtu kusema nawaitu an atasaddaqa au nawaitu an adhhaba ila kadha au nawaitu nawaitu nawaitu. Kwa bahati mbaya, wapo ambao wanadhani nia ni ule ulazima wa kusema maneno kama hivyo, nawaitu soma ghadin, mpaka mtu aseme hivyo. Asiposema akibaki tu usiku na dhamira yake hiyo kwamba kesho nitafunga, wapo ambao wanaona kwamba labda hajanuia. Nia ni lazima, lakini nia si lazima kutamka kile ulichonuia, si lazima. Nia mahala pake ni moyoni, kwenye moyo na dhamira halisi ya mtu ikiwa imejikita hiyo maana ya anachokifanya, hiyo ndio nia. Kutamka si jambo la lazima. Wanavyuoni wanatofautiana tu kwamba ikiwa kutamka sio lazima, ikiwa nia mahala pake ni moyoni, je, kutamka kuna nafasi gani? Wapo baadhi ya wanavyuoni wameangalia sera na uhalisia wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba yeye alikuwa hana tabia ya kutamka kile alichonuia. Allahumma ila sehemu moja tu alisikika kwenye hija, lakini maeneo mengine hapana. Sasa wao wamesema hao wengine, ikiwa mtu atatamka basi amezua jambo ambalo halikuwepo, kwa lugha ya dini itakuwa ni bid'a. Lakini kuna kundi jingine linaona kutamka nia ni kuusaidia moyo, kile ambacho umekihifadhi na kukikumbuka, basi moyo nao unausaidia ulimi. Na kama moyo ulimi unausaidia moyo, samahani, ulimi unausaidia moyo. Sasa ikiwa ulimi unausaidia moyo, kuna tatizo gani? Kwa kuwa hili ni darasa, ni vyema ukajua yote hayo kwamba wapo wanaosema kutamkania ni bid'a kwa maana uzushi, na wapo wanaoona kwamba kutamkania ni jambo zuri, kwani ulimi unausaidia moyo. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hilo ni moja katika mambo ambayo tumependa tuyafahamu tunapozungumzia kadhia ya nia. Mwezi wa Ramadhani huwa kuna mengi ya vituko yanayoendana na nia. Kuna watu ambao wanadiriki kwenda misikitini kufuata hilo tu. Anafika msikitini pale mapema baina ya magharibi na Isha, anachofuata pale ni kunuizwa tu, nawaitu soma ghadi si kadha, likisha hilo huyo wamwona ameshika njia amejiondokea. Sasa sivyo kabisa. Si lazima kutamkwa nia, si lazima. Tayib, jingine wanaliangalia endapo mtu pengine amezoea hiyo kutamka tamka anachokinuia, akaingia msikitini anakusudia kuswali adhuhuri, ndicho anachokusudia na ndicho anachokumbuka kuwa anakifanya, lakini kwa bahati mbaya ukamtangulia ulimi kimatamko, katamka adhuhuri, Kiuhalisia swala yenyewe ni al-asri. Au kinyume chake, ilikuwa ni swala ya al-asri, lakini yeye ulimi umemtangulia, hakuwa na umakini, katamka vingine. Kama hivyo ndivyo, basi itakuwa hiyo nia haikuwa na maana. Kitachozingatiwa kile kilichokuwa moyoni. Kama moyoni ipo nia ya dhuhuri, ulimi umemtangulia, katamka al-asri, tutazingatia kilicho moyoni. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hadi kufikia hapa tunakukaribisha tena kwenye vipindi vyetu vijavyo, lakini leo tuishia hapa. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakase nia zetu kwa ajili yake yeye, na ili kuweza kupata faida ya yale tunayoyasema na yale tunayoyatenda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.